Guys, how are you? I hope you're doing fine. Sasa hapa nimeshare hii top 10 coin ambazo in short naita coin lakini hizi ni token. Haya, kwa wale ambao hawajui tofauti kati ya coin na token. Coin tunaita coin, tunachanganya kwamba ni coin, lakini utofauti wa coin na token ni kwamba coin yenyewe ina blockchain yake. Yaani maana yake ni sawa sawa na mtandao labda Tigo, Vodacom, Airtel. Kwa hiyo kama Vodacom wana system yao ya malipo na kila kitu, ile ndio inaitwa coin. Lakini token ni zile nani zote, project zote ambazo zinaletwa ambazo zinategemea blockchain nyingine ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo hizi nyingi zinakuwa ni token ambazo zinategemea blockchain nyingine. Kwa mfano inategemea blockchain labda ya Binance, labda na Ethereum. Kwa hiyo mara nyingi ndio hizo zinatumika, Binance na Ethereum. Au unaweza kukuta labda Avalanche au Tron, sawa. Kwa hiyo huo ndio tofauti. Kwa hiyo hizi tuna hapa zinasema kama ni coin lakini token kwa kifupi, lakini tutatumia tu coin is coin kwa kuwa watu wengi wanajua kama na coin. Kwa hiyo hapa zinaonyesha zile coin ambazo zimefanya vizuri, na hapa zipo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Umechukua 10 top 10 ambazo zimefanya vizuri. Kwa hiyo ya kwanza kabisa ni hiyo GMT. Ilipiga mara toka ilivyotoka ilipiga mara 410. Maana yake kama uliweka dola 1000 kwenye hii coin, ilivyofika all time high ilipiga mara 410. Maana yake kama uliweka dola 1000, maana yake ulikuwa na dola 410,000. Kwa almost milioni 800 au milioni 900 au bilioni 1. Umeona eh? Yaani toka ilivyotoka mwezi wa tatu. Ili toka mwezi wa tatu. Haya, kuna nyingine hiyo inaitwa Fitify ambayo yenyewe nayo imeiga hii GMT kwa sababu GMT ni project ya watu kukimbia. Ina coin mbili, ina GMT alafu ina coin nyingine inaitwa Green Satoshi. Alafu kuna hiyo Oxygen, ina hiyo water, ita Oxygen Water H2O, na hiyo nyingine MV. Kuna hii nyingine inaitwa Lucy. Kwa ukiangalia hapo utakuta imeandikwa ROI. ROI maana yake return on investment, toka ilivyotoka mpaka ilivyofikia kile kiwango cha juu, sio ilivyofika saizi. Sasa hivi GMT ipo chini zaidi kuliko hata ile price ambayo ilianzia. Kwa hiyo hapa inaonyesha ile iliyofika kiwango cha juu return yake ilikuwaje. Kwa hiyo utakuta nyingi, kwa mfano FTC ina 148, GMT ndio inaongoza 100 410, hiyo 148, hiyo water ni 122. Kwa hiyo zinaendelea hivyo 82 mpaka ukija huku mwisho kwenye hii cube yenyewe ndio ilipiga mara 49. Sawa? Lakini sasa hizi wanakuambia current ROI ni. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo hizi ni mpya, lakini sio rahisi kama unavyoona. Yaani sometimes ni ngumu sana kugundua coin mpya ambayo inaweza ikafanya vizuri, kwa sababu coin mpya nyingi, yani ni ngumu kuigundua kama hii ni legit au sio legit. Tatizo lake project ni nyingi sana. Ndio maana mimi mara nyingi watu wengi ambao nawafundisha, kwa mfano kama ambao ni wageni, siwashauri waweze kuwekeza kwenye coin mpya. Yaani usicheze kabisa na huo moto. Maana yake unaweza kuweka hela nyingi kuliko alafu ukala za uso. Sisi tumeshapitia huko. Kwa mara nyingi ndio maana unakuta kwa mfano kama sasa hizi kipindi cha bear market au bearish, kipindi soko lipo chini, nunua hizi coin zote project nzuri, kwa sababu una uhakika kupiga 10, yani kupiga mara 10, hiyo ni ipo yani. Lakini kwa hizi ambazo ukiangalia hapo kwa mfano zimepiga mara 400, nyingine imepiga sasa tunaona project zote 10, lakini coin mbili tu, yani coin almost tatu ndio zimepiga zaidi ya 100. Bora. Kwa hiyo coin moja GMT ndio ilipiga mara 410 ndani ya labda ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ni nani chache sana. Yaani ni ngumu sana kugundua coin ipi ambayo inaweza ikapiga nini. Lakini sasa unao uwezo wa kufanya investment kwenye zile coin ambazo ni legit project ambazo ni kubwa, lakini sasa hizi zina bei ya punguzo, kanunua. Yani safe. Tuna uhakika lazima zitapanda tu, utakuja kupata faida yako huko zikifika katika price ile ile ya mara ya kwanza. Lakini kwa hizi ndogo, kwa watu ambao wanaanza, si recommend sana muingie huku. Ukiingia labda ukishaingia kwenye ulimwengu wa kufanya investment kwenye nini, ukishakaa muda mrefu ndio unaweza kufanya research wewe mwenyewe ukagundua hizi coin gani ambazo unaweza ukaingia, na kuna vitu vingi inabidi vya kuangalia. Kwa hiyo kwa wote wanaoanza, sishauri mkurupukia haya macoin, yanakuwa mengi, wanaita promising coin, lakini mara nyingi zinakuwa sio nzuri. Have a nice day.